Wewe unasema kuhusu sijui sijakununulia sigara. Mimi sijamleta mtu Ulaya kwa ajili ya kumnunulia mtu sigara. Gigi, unavuta bangi 24/7. Okay, mimi nina watoto. Siwezi kukuencourage wewe kuanza kukununulia bangi every second. I can't. And I think I'm sorry, hapo ndo tuliposhindwana. Kwa sababu mimi nianze kukununulia bangi huku, ununuliwa bangi huku, hapana. Kwa sababu kama wewe ungekuwa una kadi yako labda ya NBC, ya NMB, ya wapi, unanunua, zinatumika. Kadi zinatumika huku vizuri tu. Sasa sioni, I don't know what you're talking about kwamba eti kadi za Afrika hazitumiki hapa. Jamani, kadi zinatumika Gigi, which world do you live in? Wewe unasema una bipolar. Gigi, hauna bipolar. Ni kwa sababu tu Gigi, wewe ukivuta bangi zinakupeleka pabaya. Ukishavuta bangi you don't understand, unakuwa hauna utu, unaongea. Na ndo maana ile voice iliyotambaa Gigi, ulikuwa unanisema mimi nashuka because profession yangu mimi I'm a mental health personnel, mental health nurse. Kwa hiyo I can deal with mtu ambaye anajisema ana bipolar. Gigi, you have a mental health issues. Umetoka nyumbani kwangu umeenda kwa dada mmoja Milton Keynes anaitwa Radhia. Gigi, kwa Radhia haujakaa pia umegombana naye. Wewe ulisema mimi nakutesa, Radhia akasema ah, kama naa anamtesa basi ngoja nimchukue. Mimi nikasema kwa roho safi, ukaenda kukaa kwa yule dada. Kwa yule dada Gigi, umekaa muda gani? Umekaa muda mchache tu kawa umeondoka, ukanipigia simu mwenyewe, Dana, mimi najua wewe una roho nzuri, huyu dada alonichukua huyu sijui na nini. Ukaanza sasa kumsema yule dada kwangu mimi, unamsema yule dada kwangu mimi. Wewe juzi umepata show, sijui unasema unarudi Oktoba, unaniambia mimi nikufanyie visa ya Oktoba. Sasa hao ambao wanakuleta kwa nini wasikufanyie visa? Hao ambao unaona wana hela kwa nini wasikufanyie visa? Gigi, ifike pahala watu hata mjue kwamba kuna kitu kidogo na akakifanya. I'm not here to justify myself. I'm not here to fight with anyone. Lakini sometimes you guys mnakuwaga too much. Mnakuwaga too much. Mimi siwezi kushika majembe eti mimi nagombana na Gigi. Hapana, mimi siongei na mimi siwezi kuongea au kugombana na mbwa mimi, hapana. Huo umeshaniita mara sijui huyo mbwa, mara sijui hana hela, mara sijui nini, mara sijui nini. Sawa. Kwani Gigi mimi nishakwambia kwamba mimi ni milionea? Sijawahi kukwambia mimi nina hela. Au acha hao watu wenye hela zao, wenye hela zako waendelee kukusponsor. Mimi sina hela. Umeona? Lakini hiyo hiyo hela ambayo ulikuwa unaona mimi sina ndo iliyokuleta Ulaya na ndo iliyokukatia ticket na ndo hayo baada ya mimi kufanya hivyo na wewe ndo maana unaniona mimi vile. Alafu wewe toka zamani, toka ule ugomvi wa Zari, wewe unataka kujiingiza kwenye ugomvi, na ndo maana unawaambia watu mara umelipwa, mara hujalipwa, mara umepewa 500, mara ulikubaliana 2000, mara o mimi sina hadhi ya kulipwa 200 dola, milioni 2. Gigi, ulipokuja Ulaya uliperform? Ulitaka nikulipe for what? Did you perform? No, you didn't. Nilikupa milioni 1? Yes, I did. For what? For being there. For just being there. Kwa hiyo umekuja Ulaya, umekuja, umetoka Ulaya, umepewa hela, inatosha. Mimi sio kichaa kuanza kukupa dola 2,000 Gigi, for what? For what music? For what music mama? Mimi siwezi kukuvunjia heshima. Wewe kama unataka kunivunjia heshima, endelea. Kwanza mimi I don't, yani mimi I don't care. Mimi kazi yangu sio promoter. Cha kwanza, mimi I do that kwa ajili ya kunyanyua wanamuziki wa nyumbani. By the way, mimi hata sitegemeagi hata kupata anything because najua hata mziki wetu lazima na sisi ufike Ulaya. Lakini kama wewe unaona ndo kwanza umekuja Ulaya, labda utakiwa utreatiwe hivi, labda umelala nyumbani kwa LADYNAA. Yes, umelala kwangu, lakini umedanganya watu, mara umelala kwenye kochi. Haya, leo unasema ukweli kwamba umelala chumbani kwangu. Mara ulisema hujalipwa, sasa hivi unasema umelipwa. Which is which?
Which is which, Gigi? Dada hili ninapunguza makasiriko. Amna, mimi sijakasirika, lakini sasa mtu analeta vitu vya anasemaje? Eh, mimi nimefanya hivyo kwa ajili mimi najua Gigi, you're a single mother like me. Yaani mimi naona watu wengi mnaniuliza kwamba Gigi nimemchukulia nini. Mimi Gigi kiukweli sijamchukulia eti kwa sababu nataka perform. Mimi Gigi nimemchukua kwa sababu nilimuona alikuwa ni mtu ambaye kiukweli ni mtu ambaye nilikuwa namuona kama anapambana, anafanya maisha yake, anafanya nini, alafu she's a single mother, mara ni hivi. Lakini kwa hiyo nikaona na yeye angalau aje London apate platform, apate kitu kidogo na nini, promotion na nini, kwa sababu niona kuna watu wengine wanambeza eti oh, mara hujafika Dubai, mara hujafika wapi. Mi nikasema it's fine, let me do this. Kwa nini mimi nianze kumleta mtu alafu nianze kumnyanyasa? Sijawahi kumleta mtu nikamnyanyasa. The only thing ni kwamba labda mtu unakuwa expectation yako ni kubwa, na akakuweka hoteli uitaki, na akakuweka kwake upataki, na akafanya hivi upataki. Alafu maneno ya nyie wasanii ya kusema si oh, si nani hiyo, kwamba naomba niwaambie cha kwanza, mimi nyie hamwezi kunifanya mimi nikaacha kuwasaidia wasanii. Nitaendelea kuwasaidia, lakini mjue kwamba mimi hii sio kazi yangu. Mimi am a mental health nurse, na hapa nilipo niko kazini, na najua sana kudili na watu ambao they are mentally ill in their head, na ndio maana unaonaga hata Gigi akiwa juu mimi huwa najishusha because I know. Alafu mi Gigi sio priority yangu, kwa sababu ile show haikuwa Gigi White Party, ile show ilikuwa Zari White Party, na ndio maana umeona sana nimedeal sana na Zari because I know how we were planning. I didn't plan anything with Gigi. The only thing nimemleta Gigi ni hivyo tu platform na nini na kuhype na nini hivi na hivyo na hivyo, but I wasn't expecting kwamba she's gonna come sijui ya perform na nini na nini. No. Sasa mimi nimlipe dola 2,000 kwamba yeye amekuwa ameniingizia how much? It doesn't work like that. It doesn't work like that. Kwa hiyo ifike pahala you guys muwe mna Gigi hajalala kwenye kochi.